Gladiators ama wapiganaji kwa kutumia majambia. Hawa ni wapiganaji ambao walikuwa ni maarufu zaidi kipindi cha utawala wa Warumi. Na hadithi inasema ya kwamba mapigano haya yalianza mnamo katika karne ya 3 kwa lengo kubwa ya kutoa kafara ya damu kwenye mizimu ya matajiri, lakini katika utawala wa Augustus mapigano haya yaliweza kubadilishwa na kuwa ni moja kati ya burudani kubwa ambazo watu wanalipa pesa zao na kwenda kushuhudia. Na gladiators wengi walikuwa ni watumwa, lakini wachache wao walikuwa ni raia wa kawaida ambao walikuwa wanajiunga na michezo hii kwa lengo la kujipatia pesa, lakini pia umaarufu. Na ili ukamilike kuwa gladiators na kupewa nafasi ya kuingia kupambana uwanjani, ilikulazimu ujiunge na shule ambazo walikuwa wanatoa mafunzo makali ya kukufanya kuwa mpiganaji hatari, shule ambazo zilikuwa zinamilikiwa na matajiri waliokuwa wanaongoza michezo hii. Lakini moja kati ya dhana za uongo ambazo zimeenea kwa karne yetu ni kwamba gladiators walikuwa wanapigana mpaka mmoja wao kuweza kupoteza maisha, kitu ambacho si kweli, kwani gladiators walikuwa wanapigana mpaka mmoja wao aweze kusalenda kwa kunyoosha kidole kimoja juu. Na kila shujaa wa gladiators alipata nafasi ya kupigana uwanjani mara 2 hadi 3 kwa mwaka, na mapambano haya yalikuwa yanadumu kwa takriban dakika 10 hadi 15. Hivyo leo nakuletea hadithi ya gladiators hatari watano ambao waliwahi kutokea katika tawala ya Warumi. Marcus Atilius. Huyu gladiator alikuwa ni raia wa kawaida ambaye yeye alijiunga kwa lengo la kujipatia pesa lakini umaarufu. Mtu huyu alikuwa na deni kubwa, hivyo ikambidi kwenda kujiunga na mapigano ya gladiators ili aweze kupata pesa ya kuweza kulipa madeni yake. Marcus Atilius akiwa ni gladiators mpya katika uwanja wa mapambano, alikutanishwa na gladiators hatari ambaye alikuwa ni mwanajeshi mstaafu mwenye rekodi ya kushinda mapigano 13 pasipo kushindwa. Lakini pindi alipoingia kupigana na Marcus Atilius, crown ya ushindi ilikwenda kwa Marcus Atilius, na ushindi huu ulimfanya Marcus Atilius kupata jina kubwa katika utawala wa Warumi, hatua ambayo ilimfanya kushinda kila pambano ambalo alikuwa anaingia. Na wanasanaa kutoka katika mji wa Pompeii wanamrekodi Marcus Atilius ya kwamba alikuwa ni moja kati ya gladiators hatari zaidi ambao waliwahi kutokea katika tawala wa Warumi. Spiculus. Huyu alikuwa ni gladiators mwenye asili ya Kiafrika, gladiator ambaye alipata mafunzo kwenye shule iliyokuwepo Kapau. Gladiator huyu pindi alipokuwa mgeni kabisa alikutana na gladiator anayekwenda kwa jina la Aptonetus. Aptonetus alikuwa ni mwanajeshi mstaafu mwenye rekodi ya kushinda mapambano 16, lakini pindi alipokutana na Spiculus ulifika mwisho wa maisha yake, kwani watu hawa walipigana mpaka kifo. Na kutokana na ushujaa aliyouonyesha mpiganaji Spiculus, hii iliweza kumvutia zaidi mtawala wa enzi hizo katika tawala wa Rumi anayekwenda kwa jina la Nero. Nero ambaye alitokea kumpenda Spiculus na hivyo kumpa zawadi ya jumba, lakini pia kumpa zawadi nyingi za fedha na vitu vya samani. Huyu gladiator yeye alikuwa ni mtumwa, lakini ukizungumzia magladiator ambao aliishi kwa kutanua katika tawala wa Rumi, huyu bwana yeye ni namba moja, kwani kutokana na kupendwa na mtawala Nero, hii ilimpelekea hata watawala wengine kuweza kumpenda na hivyo kupata zawadi nyingi za fedha na hata vitu vya thamani. Lakini ni moja kati ya gladiator ambaye watawala wengi wa Roma walikuwa wanapenda waweze kuuliwa na Spiculus kuliko maadui. Na hata mtawala Nero pindi utawala wake ulivyotikisika mnamo mwaka 68 AD, alimtumia ujumbe rafiki yake Spiculus ili aje amalize, lakini ujumbe uliweza kuchelewa na hivyo ikambidi Nero kuweza kuchukua jambia na kujimaliza mwenyewe akiwa na umri wa miaka 30. Commodus. Huyu alikuwa ni mtoto wa mtawala Marcus Aurelius ambaye alikuwa ni mtawala wa falme ya Rumi, na Commodus alianza kuonja utawala tangia alipokuwa mtoto mdogo, kwani hadithi inasema kwamba pindi alipofikisha umri wa miaka 16, baba yake Marcus Aurelius alifanikiwa kuwa mtawala wa falme ya Roma. Lakini pindi alipofika mwaka 180 AD, baada ya kifo cha baba yake, Commodus alifanikiwa kuwa mtawala wa Roma.
Na hii kwa kuwa alikuwa anaupenda sana mchezo wa magladiator, na hivyo ikampasa na yeye mwenyewe aingie ulingoni na kupambana. Commodus alifanikiwa kuingia ulingoni mara 735, lakini si kwamba alikuwa mara zote anapigana na gladiators, hapana, kwani mara nyingi alikuwa anapigana na wanyama wakali ikiwemo simba. Na Commodus inasemekana ya kwamba hakuwa mpiganaji mzuri sana, na hii inaleta maswali ya kwamba inakuwaje mtu ambaye si mpiganaji mzuri aweze kupigana mapambano mengi yenye ushindi. Wanahistoria wanatupa jibu na kusema ya kwamba Commodus pindi alipokuwa akiingia ulingoni kupigana na gladiators, gladiators walikuwa wanapigana chini ya kiwango na kumwacha kiongozi huyu aweze kuchukua ushindi. Flamma, huyu ni gladiators mwenye asili ya Syria. Na ukizungumzia magladiators ambao wamepigana mapambano mengi zaidi, huwezi ukaacha kutaja jina la mtaalamu Flamma. Flamma alijichukulia umaarufu katika enzi za mtawala Hadriani kati ya mwaka 117 hadi mwaka 138 AD. Japokuwa alipigana mapambano mengi, gladiator huyu hakufanikiwa kushinda mapigano yote. Lakini wanahistoria na wasanii kutoka katika mji wa Pompeii wanamwandika ya kwamba gladiator huyu alikuwa ni moja kati ya magladiator hatari zaidi, lakini pia alikuwa ni gladiator anayependwa na viongozi wengi waliopita katika tawala ya Rumi. Na hii ikanifanya nimweke katika listi ya magladiator hatari zaidi waliowahi kutokea katika enzi za utawala wa Warumi. Spartacus. Hili si jina geni miongoni mwetu. Spartacus anakumbukwa kutokana na ujasiri wake, lakini harakati za kuweza kutafuta uhuru kutoka kwa mabepari wa Kiroma. Mwanajeshi huyu mstaafu aliyeuzwa utumwani Italy na kisha kupelekwa katika kambi ya magladieta Capua ili aweze kufundishwa namna ya kupigana kama gladieta na kisha kupelekwa katika ukumbi wa mapambano. Wengi wetu tumemfahamu Spartacus na mapigano ya gladiators kupitia filamu maarufu kutoka Hollywood. Lakini moja kati ya dhana za uongo ambazo wameweza kuzieleza kwenye filamu zile ni kwamba Spartacus naye aliwahi kupigana katika ukumbi wa magladiators, lakini wanahistoria wanasitisha na kusema ya kwamba Spartacus hakuwahi kupigana hata mara moja ndani ya ukumbi wa magladiators. Sababu yeye baada ya kupelekwa kwenye shule ya magladiators Capua hakuweza kukaa sana, kwani alichoshwa na manyanyaso yaliyokuwa yanaendelea ndani ya shule ile, na ndipo akawashawishi magladiators wengine 73 na hivyo kukimbia na kuelekea katika mlima Vesuvius. Hatua hii ya Spartacus ilipelekea gladiators wengine kutoroka na kwenda kujiunga na jeshi lake katika mlima Vesuvius. Na pindi jeshi la Spartacus lilipofikia idadi ya watu 90,000 mpaka laki, ndipo akaanzisha mapigano dhidi ya Warumi, na Warumi kwa mwanzoni waliweza kumdhalau kwani hawakuweza kumtilia shaka mtumwa, lakini hii ilipelekea madhara mengi, kwani Spartacus aliweza kuchukua miji mingi ambayo ilikuwa inatawaliwa na Warumi, hatua ambayo Warumi ikawapelekea kumchukulia mtu huyu serious na kuanza kumtafutia njia za kudhibiti jeshi lake. Baada ya kuumiza vichwa, Warumi waliweza kupata jibu na hivyo wakaweza kudhibiti jeshi la mtaalamu Spartacus pamoja na yeye mwenyewe. Lakini hii inamfanya kuwa ni moja kati ya gladiators hatari zaidi waliowahi kutokea, lakini pia ndio gladiators maarufu zaidi kuliko wengine ambao waliwahi kutokea katika tawala ya Rumi.